Shurutu talaq, sharti za talaka. Sharti za talaka. Ashartu la awwal, sharti ya kwanza ya talaka, albulughu, mwenye kutoa talaka anatakiwa awe amebaleghe, awe amebaleghe mwenye kutoa talaka. Na maana ya kubaleghe ni nini? Ina maana mtu ametoka kwenye utoto ameingia kwenye utu uzima, anaona manii au spams. Tumeelewana vizuri? Twaelimishana ama sivyo? Baadhi ya maulama wakasema ishara ya kubaleghe ni mtu kuona nywele za huko Sodoma. Nywele za Sodoma si mnazijua? Au mpaka nimwage mtama kwenye njiwa wengi? Yaani sehemu za siri za mbele kukishaanza huko kumea nyasi, huyo mtu anabaleghe. Mnanielewa sasa? Tuelewane. Yushtaratu fi alladhi yaqa'u minhu talaq, imewekwa sharti kwa yule ambaye kwake yeye talaka inafaa kutoka, ayakuna balighan, awe amebaleghe. Fala yasihu talaqu saghiri, haifai talaka ya mtoto. Jana nilisema hapa, mtoto akiozeshwa anaoa na ndoa inapita. Kijana ambaye hajabaleghe, sawa ya jamaa, babake binti, babake kijana wakakubaliana, ndoa ikapita. Sasa yule kijana talaka yake inapita kweli? Haipiti. Ndoa inaswihi, lakini talaka haiswihi mpaka awe amefanya nini? Amebaleghe. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ndio madhehebu ya maulama wote. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri wa fi Rawdati Talibina Linawawi, nenda kwenye kitabu nambari 8 ukurasa ni wa 22. Wa huwa qawlu akthari ulama, na hiyo ndiyo kauli ya maulama wengi ya kwamba talaka ya mtoto haiwezi kupita. Nenda kwenye kitabu Al-Mubdi'u Sharhul Muqni'i li Ibrahim bin Muflih, kitabu nambari 7 ukurasa ni 232. Al-adilla, tuangalie dalili sasa. Awalan min as-sunna, dalili ya kwanza ni kupitia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, rufi'a alqalamu an thalathin, kalamu imeinuliwa, haiandiki dhambi wala thawabu kwa watu aina tatu. Kalamu ile ambayo inaandika amali zetu njema na ambayo inaandika yale matendo yetu mabaya, haifanyi kazi kwa watu wangapi? Kwa watu watatu. Aninaimi hata yastaikidha, mtu wa kwanza ni aliyelala mpaka aamke. Wewe kama umelala shekhe, waota uko Maka kule, uko haji, wazunguka Kaaba kabisa, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Umevaa zile nguo zako unazunguka Kaaba. Ukiamka usije ukatuambia umetoka hija. Hija hiyo haipo. Unatakiwa ulifanye lile jambo fi yaqdhan, wakati uko macho. Tumeelewana vizuri eh? Leo mfano kama ingekuwa twachukuliwa hivyo, kuna watu hapa usiku huota uvunja benki za watu. Mtu kaenda vamia benki huko anaiba mafedha, asubuhi akiamka amechana chana godoro shekhe, ameshika masponji mkononi ndo aona mabunda ya pesa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo kuna mtu mfano amelala mchana na amefunga Ramadhani, tuelewana vizuri shekhe, akatembelewa na bintu nahar, yani msichana wa mchana mzuri, akaota yuko kwenye tendo la ndoa mchana, anapiga vyombo. Akiamka suruali imejaa spams kibao. Je, uandikiwa umezini? Haujazini, na swaumu ipo. Tumeelewana vizuri eh? Watakiwa ufanye nini? Ukaoge tu, uendelee na swaumu yako. Kwa hiyo mtu wa kwanza, aninaimi hata yastaikidha, Ni yule aliyelala mpaka afanye nini? Aamke. Ama mtu wa pili, wa ani saghiri hata yakbara, na yule mtoto mdogo mpaka abaleghe. Yule mtoto mdogo ambaye hajabaleghe twamuamrisha aje msikitini kuswali, thawabu zake zinaandikwa, lakini zinaandikiwa yule mzazi ambaye mwenye kumshawishi yule mtoto aje kuswali. Ushahidi uko wapi? Maana kila kitu kinahitaji ushahidi. Shekhe bwana atuambie ushahidi uko wapi shekhe? Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika ibada ya hija, alimuona mama amembeba mtoto wake kamweka kwenye mabega hapa, yule mtoto ana hiji naye. Mama yule akamuuliza Mtume, ali hadha haji ya Rasulullah, huyu mtoto pia anapata malipo ya haji? Mtume akamwambia naam, walaki ajru, ndiyo, na malipo yako kwako we mama, malipo hayako kwa mtoto. Inahesabika ile ni sunna tu, sio faradhi ile ya haji ambayo kila mmoja anatakiwa ahiji mara moja kwa mwaka. Inahesabika ni sunna tu ya jamaa. Kwa hiyo huyu akija akibaleghe akawa na uwezo, anatakiwa akafanya nini? Akahiji. Ni kama mfano wa mtumwa akachukuliwa na bwana wake kwenda kuhiji, inahesabika ni sunna, sio faradhi. Siku akiwachwa huru ndiyo anatakiwa akafanya nini? Akahiji. Tafahamuna wale? Haya ni masala ya jamaa ya kielimu. Kwa hiyo yule mtoto kwa ufupi, thawabu zake za kufanya ibada zinaandikiwa yule mzazi wake. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mtoto mdogo na yeye kalamu imefanya nini? Imeinuliwa, haandikiwi mema wala haandikiwi maovu mpaka abaleghe. Wa anil majnuni hatta yaqila au yufiqa, na yule mwenda wazimu mpaka arudiwe na akili ama azinduke. Leo mfano mwenda wazimu anaingia hapa shekhe, kuna wengine ni wenda wazimu, lakini wazimu wao na watuma waingie wapi? Msikitini. Tushakutana na machizi freshi wengi tu. Mtu anaingia msikitini, Allahu akbar, yusalli, anaswali shekhe, lakini maskini akili yake haipo, haandikiwi thawabu huyu shekhe, haandikiwi thawabu shekhe. Na wala uko nje akatoka akaiba matikiti ya watu, maji huko, machungwa ya watu, mbio huyo huyo huyo, haandikiwi dhambi shekhe, hata yakila, mpaka awe na nini? Awe na akili. Kwa hiyo tunarudi pale pale ushahidi wetu ya kwamba talaka ya mtoto haipiti. Kwa sababu gani? Kalamu yake imeinuliwa, haifanyi kazi kwa wakati huo mpaka afanye nini? Abaleghe. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 4398. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Nasai, utaipata kwa nambari 3432. Thania, sababu ya pili mpaka talaka ya mtoto isipite, liannahu ghairu mukallafin, kwa sababu ya mtoto huyo hajakalifishwa na sheria, bimaana sheria haijambana afanye mambo ya faradhi na ayache mambo ya nini? Ya haramu. Sheria haijambana. Fala yaqa'u talaquhu, talaka yake haitoki, kalmajnuni, kama mfano wa mwenda wazimu. Mwenda wazimu akiandika talaka pia haitoki. We ni chizi, waandikaje talaka? Tumeelewana vizuri? Tutakuja tutaona talaka ya chizi na talaka ya mtu aliyerogwa. Maana kuna uchizi, uchizi wa Mungu, na kuna uchizi mtu kakuchizisha. Sasa tutakuja kuona insha Allahu taala. Nenda kwenye kitabu Al-Mubdi'u Sharh Al-Muqni'i li Ibrahim bin Muflih, kitabu nambari 7 ukurasa ni 232. Thalithan, sababu ya tatu, lianna talaqa minhu, kwa sababu ya ile talaka ndani yake, ma huwa dararun mahdhun, ndani yake huwa kuna madhara yaliyokuwa makubwa. Wewe uliyekuwa na akili tu ukiitoa ile talaka, kuna wakati huwa unafanya nini? Unajuta. Kila ukionekana umeinamisha kichwa, Shekhe. Shekhe Isa una nini? Ha, wallahi nimemwacha mwanamke nampenda Shekhe. Sasa tatizo liko wapi? Ah, nimechelewa ndugu yangu, ashaolewa. Na wanawake si wako wengi hapa eh?
Wako wengi kweli kweli Sheikh, lakini huyo mmoja tu akuchizisha, huyo mmoja tu. Kila ukikaa ukisoma kitabu amuona sura yake kwenye kitabu. Mariamu utaniua. Huyo mmoja tu. Mimi nawaambia ni kweli ya jamaa. Wakati mmoja ikiwa nasoma Kisauni pale, nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi Mbongo, atokea Tanzania. Tukiwa katika utlatil mudhakara, kipindi cha kurevise yale masomo, tunataka kufanya mtihani shekhe. Sasa tunakaa grupu vile, tunasaidiana katika upande wa mudhakara. Basi watu wanapiga hatua, huyu kamaliza kitabu hichi kaeka huku, huyu kamaliza kaeka huku. Yeye yuko kwenye kurasa moja, hafungui huku wala huku shekhe, yuko hiyo kurasa hii moja. Tukashangaa sisi, huyu jamaa kasubiwa na nini? Mimi ni rafiki yangu wa karibu, ikabidi nifanye nini? Nimuulize shekhe wangu, shekhe, kuna nini? Mbona nakuona uko kwenye kurasa moja, sasa jisaa zima lapotea, kurasa ni hiyo moja, hazipandi. Anaambia Mwanaidi, Mwanaidi. Ah, Mwanaidi ni jina la mwanamke ujue. Mwanaidi, Mwanaidi kakufanyaje Mwanaidi wewe mpaka anakufanya unashindwa kusoma? Mwanaidi. Na kuonyesha nguvu ya mwanamke juu ya nani? Ya mwanamume shekhe. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, wanaume tumepambiwa kuwapenda wanawake hata ukakataa. Hiyo ipo shekhe, haiondoki shekhe. Na ukimwona mtu apendi mwanamke jua huyo mpoyoyo, jongoa lipandi mtungi. Sasa asema Mwanaidi, haya Mwanaidi kakukosea nini? Asema tumeagana anisubirie mpaka nimalize masomo. Leo ameshindwa kusubiria, ametokea mwanamume mwenye pesa, amekuja kuposa, amemkubali, hivyo washaoana. Sasa namuuliza, wewe mwenzako ashaanza maisha na mtu mwingine, we hapa unaharibu maisha yako shekhe. Si uachana naye useme audhu billahi minash shaitani rajim, soma shekhe. Yaani wewe ndo ukafeli kwa sababu ya mtu ambaye ashaolewa shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo talaka huwa ina madhara makubwa sana. Kama mwenye akili anapata madhara ya aina hiyo, je, ikiwa yule ambaye hana akili ni bado kijana mdogo, anafaa kuitoa talaka kweli? Ambaye hajui madhara ya talaka hafai kuitoa talaka. Ndio hapa anasema fala yamlikuhu saghir, haimiliki hiyo talaka mtoto mdogo. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Hashiyatu Ibn Abidin, kitabu nambari 3, kurasa ni wa 245. Ningependa tukomee kwenye hili sharti la kwanza la talaka insha Allah. Kesho tutakuja kuendelea na sharti la pili, na pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuwezesha.